Kama ilivyo ada, karibu tena kwenye taarifa mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini ambatana ni kuambia shukrani sana, endelea kuwa nasi, unaambatana nasi kwenye mfululizo wa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini hata kuna medani za kimataifa nako pia huwa tunavuma na kutazama yale ambayo yanachukua nafasi. Lakini wakati kocha Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea kupiga hesabu ya kuvuna alama zipatazo 21 kwenye mechi 7 zilizosalia za ligi kuu ili kuongeza presha ya mbio ya ubingwa NBC Premier League. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka kuhusu usajili wa kibabe kwa ajili ya msimu ujao kwa mechi za ndani na za kimataifa. Hadi sasa Simba iko nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na alama zipatazo 49 nyuma ya vinara Young Africans wenye alama 57 wakiongoza kwa tofauti ya alama 8 ikiwa ni michezo sawa na 23. Sasa Pablo amepanga kushinda mechi zote 7 zilizobaki ili kufikisha alama 70 huku akiombea Yanga ipoteze 3 au 2 na sare 2 ili waweze kutetea ubingwa. Ili kuhakikisha hilo linatokea, Pablo ameeleza kuwapa nafasi wachezaji wake wote waliofiti ili kuepuka uchovu wa baadhi yao kutokana na ratiba kuwa ya muda mfinyo wa mapumziko. Kwenye mechi iliyopita dhidi ya Kagera, naeleza tuliwakosa wachezaji wetu wengi walio majeruhi, lakini hatuwezi kulalamika, inabidi tuendelee kupambana na kuwatumia hawa waliopo. Hatuwezi kucheza na wachezaji wale wale kila baada ya siku tatu, nahitaji kutoa muda kwa maandalizi na mapumziko kwa wengine, amesema Pablo Franco Martin. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa, tunacheza tofauti kutokana na tathmini tuliyoifanya juu ya wapinzani, hivyo lazima tubadili wachezaji ambao pia wataendana na vyema na vile tunavyokuwa tunataka kucheza, kwani muda wa mapumziko ni mfupi, ila tunahitaji kushinda kila mechi. Mechi zilizobaki za Simba ni dhidi ya Azam, Geita Gold, Tanzania Prison, Mbeya Kwanza ugenini na KMC, Mbeya City na Mtibwa zitakazokuwa nyumbani, kwa maana kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa Young Africans imebakiza mechi na Dodoma Jiji itakayopigwa kesho, Biashara United, Mbeya City ugenini na Mbeya Kwanza, Coastal Union na Polisi Tanzania na Mtibwa itakayochezwa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba imekuwa ikihusishwa kuwasajili baadhi ya wachezaji kama Victor Adebayo na wengine kwa ajili ya kuboresha kikosi cha msimu ujao. Barbara Gonzalez ametueleza kuwa kabla ya kishindo cha usajili wa nyota wapya wataanza kuongeza mikataba waliopo kikosini. Barbara amesema kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa kwenye viwango bora na kutoa mchango kwa ajili ya timu kuhakikisha anafanya vizuri, ni ngumu kuachana nao mara baada ya mkataba yao kumalizika. Haitakuwa jambo zuri kwa wachezaji wetu kuona wapya wanasajiliwa wakati wao walio kwenye kuipigania timu kufanya vizuri mikataba yao inamalizika, hawajaongezewa mipya. Tutaanza kuanza na kuongezea mikataba wachezaji muhimu ambao mwisho wa msimu mkataba wao inamalizika, na baada ya kumalizana nao hapo tutaangalia mahitaji mapya ya timu kwa kumsikiliza kocha Pablo Franco Martin. Wakati huu tumetingwa na pamoja na kuzidiwa na majukumu mengi kuhakikisha tunakamilisha zoezi hilo la kuongezea mikataba mipya wachezaji wetu, na baada ya hapo akili itatulia kufanya mengine yatakayofuata. Kwenye kikosi cha Simba wachezaji wanaomaliza mikataba mwishoni mwa msimu huu ni pamoja na mkongwe Erasto Edward Nyoni, Joash Onyango Cheng, Chris Kope Mushimba Mugalu, Aishi Salum Manula, Hassan Dilunga HD ambaye ni majeruhi ya muda mrefu na hivyo inadaiwa kwamba bado yuko Afrika ya Kusini katika matibabu ya muda mrefu, Mzamiru Yassin, Pascal CG Wawa pamoja na Meddie Kagere. Chanzo cha kuaminika kimetueleza moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari kuwa kuna wachezaji wanaofikia takriban 15 ambao njia nyeupe kwao kuondoka kutokana na sababu mbalimbali, huku wachezaji wengine wakiingia katika sintofahamu baada ya uongozi na benchi la ufundi kama wabaki ama waondoke katika ujenzi wa Simba mpya ya hatari. Wachezaji walioingia kwenye mjadala kutokana na sintofahamu ni pamoja na Sadio Kanouté, Peter Banda, Kibu Dennis, huku Pape Sakho akiwa kwenye mjadala wa kuuzwa baada ya kutakiwa na Al Hilal ya Sudan. Wachezaji ambao njia yao ni nyeupe ni kuondoka ni Chris Kope Mushimba Mugalu, Tadeo Lwanga ambaye majeraha yanawaponza imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, na hivyo kwa kiasi kikubwa yameendelea kuwa sehemu ya kuchochea wao kuondoka kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, na majina yao yamekuwa yakitajwa. Tumeona pia taarifa kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison ambao Simba wamedai kwamba wanampa mapumziko kwa ajili ya kumaliza msimu huu ikitokana na masuala yake ya kifamilia, lakini taarifa za awali na za ndani kabisa ama taarifa kutoka ndani zinaeleza kwamba mchezaji huyo huenda akajiunga na waajiri wake wa zamani kwa maana Young Africans, na kama hili litatimia basi Ni moja kati ya vitu ambavyo tutakuwa vimejirudia kwa baadhi ya wachezaji wachache akiwemo kina Emmanuel Arnold Okwi ambaye alishia kwenda Yanga na kurudi Simba kwa mara nyingine, lakini kwa wakati huo pia wako kina Amissi Tambwe na wachezaji wengine tofauti tofauti ambao wamechezea timu zote hizi mbili za Kariakoo. Mara baada ya hapo ni kwamba tayari ameagana na wachezaji wenzake pamoja na uongozi tayari kuelekea kwenye mapumziko aliyopewa mpaka mwishoni mwa msimu, ambako taarifa tulizonazo ni kwamba mkataba wake nao utakuwa ukielekea ukingoni ama utakuwa umemalizika mpaka mwishoni mwa msimu, na hivyo kama ni mjadala wa kuendelea kucheza Simba utakuwa ni mjadala mpya tena wa kujadiliana na kuzungumza katika mazungumzo yeye pamoja na uongozi wa Simba. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba hilo linaweza lisiwepo na huenda ndivyo ambavyo mambo yatakwenda moja kwa moja. Kumekuwepo pia na taarifa kuhusiana na Clatous Chama Triple C. Huyu ni mwamba wa Lusaka ambaye naye amedaiwa kwamba ana majeraha kwenye henka ama kiungio cha mguu kutoka chini kwenda juu, na kwa kiasi kikubwa pia atamweka nje kwa muda kidogo, na hivyo huenda akakosa kwenye michezo kadhaa ambayo itachezwa. Kwa hiyo kwa yote hayo na mengine ambayo yanaendelea kujiri katika michezo, ni wapi ambao watatupiwa virago, ni wapi watakaongezewa mkataba, endelea kutufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wanaopata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Kwa uzuri zaidi, endelea kuwa nasi, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Wachezaji ambao umesikia huenda wakatupiwa virago ama ikawa ni bye bye kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni wachezaji wapatao 15. Kama itapungua hapo ni 13, lakini taarifa ndo hizo na maingizo mapya yasiyopungua 10 kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini wachezaji wa kigeni wenye uhakika kwamba wanaondoka ni pamoja na avotajwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia anatajwa Tadeo Lwanga pamoja na Meddie Kagere, nimepata taarifa yake, lakini pia Bernard Morrison kama ambavyo taarifa zimesikika. Kwa hiyo wachezaji wapatao 4 huenda wakatupiwa virago ama wakapewa salamu za bye bye katika siku zijazo, na tufahamu kwamba imesalia michezo michache tu kama 7 hivi kuweza kukamilisha ratiba ya msimu huu wa 21-22 na baada ya hapo kuanza msimu 22-23 nayo kuona inakuwaje. Wako baadhi ya wachezaji wanatajwa kwamba wanahitajika na Simba akiwemo Adebayo, ametajwa pia Moses Phiri, ametajwa pia mchezaji kutoka pale TP Mazembe Zemange Zoze ni miongoni mwa viungo wabunifu katika eneo la katikati ya kiwanja. Kama TP Mazembe watakubali kumuuza basi itakuwa ni dau kubwa. Lakini wachezaji wengine tofauti tofauti nao pia majina yao yamekuwa yakipenyeza kuona namna gani kwa wakitaja wachezaji pia kutoka pale katika timu tofauti tofauti barani Afrika, Afrika Magharibi na sehemu zingine tofauti. Kwa hiyo unaweza kuendelea kutufuatilia ukafahamu kwa kina kadiri ya siku zinavyosogea mbele. Lakini taarifa ambayo ni ya mwisho na nisha kujuza ni kuhusiana na Moses Phiri ambaye yeye tayari amewaaga ama ameuaga uongozi wa Zanaco pamoja na mashabiki, huku pia akiwaaga wachezaji wenzake. Hii ikiashiria huenda ikawa ndo dili lake na Simba limekamilika na huenda akatua nchini siku zijazo ama siku chache zijazo kuja kukamilisha dili lake hilo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba inahitaji mfungaji hatari ama unaweza ukasema mchezaji katika eneo la ushambuliaji ama mfungaji ambaye ana uchu wa magoli. Yeye ana miaka 28, amezaliwa mwaka 93, na hivyo ni umri ambao Simba wamekuwa wakiuzungumza katika eneo lao la ushambuliaji ambalo limekosa makali katika msimu huu unaomalizika, likiwa na mshambuliaji kama John Raphael Bocco ambaye ndo anafikisha magoli mawili kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye naye ana struggle kusogea, lakini tumemwona Kibu Dennis ambaye ana magoli 6 mpaka hivi sasa, lakini Meddie Kagere ana magoli 7 na ndiye mchezaji pekee wa Simba mwenye magoli mengi katika ile top ya wafungaji wa ligi kuu mpaka hivi sasa, kama sija kosea kwenye hilo, kwa sababu takwimu na rekodi zinaonyesha hivyo, huku akiongoza George Mpole wa George Mpole, yeye ndo anaongoza kutoka pale Geita, lakini pia anayefuatia ni wanalingana takwimu wakiwa na magoli 12 kwa 12 ni Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africans. Anayefuatia katika nafasi ya tatu ni Relantus Lusajo wa Namungo na magoli 10. Roger Scola kutoka Azam Football Club ana mabao 7, lakini nafasi ya tano ni Meddie Kagere wa Simba ana mabao 7. Saido Ntibazonkiza kutoka Young Africans ana mabao 6. Vitalis Mayanga kutoka Polisi Tanzania ana mabao 6. Kibu Dennis kutoka Simba ana mabao 6 kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Mateo Anton kutoka KMC ana mabao 6. Anwar Jabiri kutoka Dodoma Jiji ana mabao 6. Faisal Salim ama Salum ana magoli 5 kutoka Young Africans. Dan Lianga kutoka Geita Gold ana mabao 5. Habib Kiombo kutoka Mbeya Kwanza na magoli 5, lakini Jeremia Juma kutoka Tanzania Prison ana magoli 5 akiwa ndo mfungaji Hat-trick pekee kutoka hapa nyumbani mpaka hivi sasa kwenye NBC Premier League. Abdul Suleiman kutoka Coastal Union na yeye pia ana mabao ama magoli 5, na hivyo vinara wa mabao ni wachezaji 15 ambao wameshafunga angalau magoli 5 kwenye ligi kuu hadi kufikia Mei 13, 2022. Je, unahisi nani ataongoza kwenye orodha na baada ya raundi ya 23 itakayoanza kesho? Hiyo ni moja pia kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikichukua nafasi katika NBC katika msimu huu. Wengine wakisema ligi imekuwa dhaifu, wengine wakisema ligi imekuwa bora. Kila mtu amekuwa na mtazamo wako. Mtazamo wako ni upi? Niandikie moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kuunga.